Kipindi ambacho niliona kazi yangu inanipea kitu ni wakati ambapo nilikuwa nikisuka watu kwa community. Ndio nikaona kupitia hii kazi yangu inaweza nipea pesa nifungue saloon, nikaturn skills to business, ndio nikafungua saluni na ndipo sasa nikaajiri watu ambao watakaponisaidia kufanya kazi. So saizi kazi yangu siwezi sema iko vizuri ama iko vibaya, iko tu katikati kwa sababu kuna vifaa vingine sina. Naitwa Grace Merita Zihindula, naishi Kakuma 1, Zone 1, Block 9. Nafanya kazi ya saluni, mimi ni msusi. Nasuka nywele, nafanya makeup na pia nashona wig na mimi napaka cutex na mimi nauza manywele venye mnaona hapo.
Poa.
Ndio, karibu sana.
Naona mko na vitu mzuri mzuri.
Ndio, ndio hizi.
Naona nywele smart smart.
Sawa, asante sana customer. Hii kazi imenisaidia kwa sababu nimejiajiri na nikaajiri wengine na inasaidia community, wale wasichana wamezalia nyumbani. Nimefungua pia shule hapa kufunza wanafunzi ili waweze kujitafutia nao pesa kupitia kazi ya mikono yao.
Napenda kukaa natural but huwa nikisukwa na Grace na feel niko poa. Ukikuja hapa kwa saluni ya Grace, kila kitu inatoka vyenye umemwambia.
Asante sana customer.
Asante pia kwa kazi nzuri.
Changamoto ambazo napambana nazo ama nakutana nazo hapa kwa kazi yangu ni kuna sometime kukosa hizo vifaa. Customer anaweza kuwa anakuja anataka service yote, lakini sasa sisi kutokana na uwezo wetu hatutampea hiyo service zingine za anataka. Akitaka kuosha nywele unakuta mashine ya blow dry hakuna, hiyo ni changamoto. Nina maoni ya kupanua biashara yangu iwe kubwa, na kwa sababu wanafunzi na wafunzia hapa kwa saloon, unakuta wanafunzi na makastoma wanakuwa wanajimix, inaleta jamu kwa sababu sina hiyo uwezo wa kufungua darasa niweze kuwafunza. Ningependa kupanua hii biashara iwe kubwa, hizo products zimekosekana yenye wakastoma wanakosa zote kama blow dry sina, generator. Ningependa pia kununua hizo vitu, customer akikuja tumpe service yote. Na ningependelea hata nikuwe na space ingine ya kuweza kufunzia wanafunzi, kwa sababu hii ibaki ya biashara na ingine iwe shule.